Sioni hata mmoja wa kuisumbua klabu ya Simba kwenye michuano ya kimataifa, sioni.
Unadhani kwa nini Simba walitamani sana kucheza na ASEC Mimosas?
Nafikiri kwenye walichokiangalia ni rekodi ambazo zinawabeba Simba wakikutana na ASEC Mimosas, kwa sababu ukiangalia misimu yote ambayo wamecheza ASEC na Simba, mara nyingi Simba amekuwa anapata matokeo.
Simba unatamani kumuona anapangwa na nani na kwa nini?
Sio natamani, yani akili yangu inanituma Simba anaenda kucheza na Al Masry.
Al Masry.
Yes.
Al Masry ni timu ya aina gani?
Al Masry ni miongoni mwa vilabu bora ambavyo vinapatikana Misri, lakini pia ukizungumzia Al Masry unaona kwamba ni wakongwe mbele ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Lakini sio kwamba namaanisha kuiona kwamba Al Masry wanacheza na Simba kwamba labda Simba asiweze kwenda hatua inayofuata, hapana. Yaani hichi ambacho nimekiona ni namna ambavyo nafikiria kwenye akili yangu kile ambacho kinanituma kwamba mchezo wa Simba ambao unafuata kwenye hatua hii ambayo inaenda kupangwa atacheza na Al Masry. Lakini kwa kile ambacho amekuwa anakifanya Simba kwenye michuano yote miwili ya CAF Confederation Cup lakini pia na CAF Champions League, kuna namna ambavyo amekuwa na experience ya kutosha kufika robo finali kwenye michuano hiyo, lakini pia ana muendelezo na consistency nzuri ya kucheza hii michuano mara kwa mara. Kwa hiyo hichi kitu kinamfanya hata yeye kwamba akipangwa na hao watatu ambao wapo Stellenbosch, Al Masry pamoja na ASEC Mimosas, sioni hata mmoja wa kuisumbua klabu ya Simba kwenye michuano ya kimataifa, sioni.
Unadhani kwa nini Simba walitamani sana kucheza na ASEC Mimosas?
Nafikiri kwenye walichokiangalia ni rekodi ambazo zinawabeba Simba wakikutana na ASEC Mimosas, kwa sababu ukiangalia misimu yote ambayo wamecheza ASEC na Simba, mara nyingi Simba amekuwa anapata matokeo, ikiwa hata anaenda ugenini, unakumbuka alifungwa kipindi ambacho Stephane Aziz Ki yupo kule, lakini waliporejea kwa Mkapa wakasawazisha kile ambacho walikifanya kwa kule ugenini, kwamba walifanya makosa, walivyorudi wakawa beta, wakaweza kupata nafasi ya kusonga mbele. Kwa hiyo kitu chengine ambacho kina wafavor Simba kwenye mchezo na hii ambayo inafuata kwenye hatua hii ni kwamba Simba ana advantages ya kuanzia ugenini na kumaliza nyumbani. Yaani Simba anapocheza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michuano mikubwa kama hii, huwa anatumia hadhi ya kuweza kuliwakilisha taifa vyema kwenye michuano mikubwa kama hii, kwa sababu mara nyingi amekuwa beta, anapata matokeo na anasonga mbele. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba kwenye hii hatua ambayo inafuata, sina shaka nao wanaenda nusu fainali.
Kwa vilabu ambavyo Simba anakwenda kucheza navyo, unaona kabisa kwamba safari yao ya kwenda nusu fainali njia nyeupe.
Yes, yani mimi namuona Simba kwenye nyakati tatu tu ambazo anaweza akapata ugumu. Atakapokuja kukutana labda na Zamalek, atakapokuja kukutana na Berkane, kidogo hawa ndo watu ambao wanaweza wakaja kumpa Simba tunasema kashikashi. Lakini kwa wengine ambao wamebaki, hawa ambao tumewataja hapa, simuoni yoyote wa kumsumbua Simba kwenye hatua ya robo fainali. Yaani namuona kabisa taa nyeupe kwenda hatua ya nusu fainali, kwa sababu Simba wanajua kucheza michezo ya kimataifa na wamekuwa vizuri sana. Wewe angalia rekodi zao za michuano ya kimataifa, utaangalia michezo ambayo wamecheza mpaka kufika hatua hii, wamemaliza kwenye kundi wakiwa namba moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubora ambao wamekuwa wanaonyesha kimataifa zaidi. Nafikiri kuna kitu tu kwenye ligi wanakikosea. Yaani kama wangekuwa wanakiendeleza kile ambacho wanakifanya kimataifa kwenye ligi, kuna namna ambavyo watu wangekuwa wanatafutana hapa kwenye ligi ya Tanzania kwa ule ubora ambao wamekuwa nao.
Fadlu Davids anatengeneza historia na kikosi cha Simba, Charles Ahoua, Ateba na baadhi ya wachezaji wengi sana wanatengeneza historia kubwa kwenye klabu ya Simba kama Yanga wamefanya kuingia katika hatua ya fainali. Unaiona historia hiyo ikienda kutimia kwa kikosi cha Simba pamoja na uongozi wake?
Yeah. Na miongoni mwa walimu ambao tunatakiwa kujivunia sana waliokuja kufundisha kwenye ligi yetu ya Tanzania ni Fadlu Davids, kwa sababu ya kile ambacho amekianza na anakiendeleza na anafikia kule ambako anataka kwenda kwa wakati ambao wamemwamini Simba. Na ukiangalia kuna namna ambavyo ukiona Simba wanacheza Kwenye kila mchezo ambao wanacheza Simba unaona kuna kitu kipya kinatokea, yaani kuna improvement mpya ambayo inaongezeka kwenye eneo la defensive. Walikuwa wanaruhusu magoli, lakini sasa hivi wapo comfortable, wanacheza vizuri. Kwenye eneo la kiungo tumeona Fabrice Luamba Ngoma alikuwa aanzi, lakini kuna namna ambavyo amemshawishi mwalimu kuweza kwenye eneo la kiungo kuweza kuimiliki. Unamuona Debla alikuwa anaanza, lakini Debla sasa hivi anakaa nje. Kwa sababu gani? Kitu ambacho amezidiwa na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ni miongoni mwa viungo ambao wana experience ya kutosha, lakini pasa wazuri.
Experience
Yaani kwenye pasa 20 ambazo anaweza akazipiga zote zinaweza zikafika mguuni kule ambako anahitaji kwa mtu. Lakini ukija kwenye miguu ya tunasema ya Mavambo, kuna namna ambavyo amekuwa anapoteza sana pass kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo hichi kitu ndio ambacho kimemuongezea Ngoma kuendelea kufanya vizuri kwenye eneo la katikati. Lakini pia kwenye eneo la mbele tulikuwa tunalalamika kwamba Mukwala afungi, labda Ateba anafunga mechi moja, mechi nyingine afungi, lakini tumeona baada ya kuingia kwa Elie Mpanzu kuna kitu kipya amekiongeza kwenye eneo la mbele kwamba yeye ameenda kufanya partnership nzuri na tunasema washambuliaji ambao wanacheza eneo la mbele, kwamba kuna namna wale washambuliaji wa mbele walikuwa wana miss mtu kama Elie Mpanzu kwenye eneo lile, kwamba pale ambako wanahitaji kuconnect mipira kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kwenye eneo la central forward walikuwa wanashindwa kwa sababu kulikuwa hakuna muunganiko mzuri. Lakini tangia amekuja Elie Mpanzu unamuona mara nyingi sio anacheza pembeni, anaua winga, anarudi katikati kuongeza idadi ya viungo, lakini akiwa na jicho la kupiga penetration pass ambazo zinafika kwa Jean Charles Ahoua, lakini pia kwa Ateba pale kwenye eneo la mwisho, na ndio maana utaona kabisa na ile fitness yake inazidi kuimprove match hadi match, na unaona kwenye mchezo ambao amefunga inamuongezea confidence ya kuendelea kufanya vizuri, kwamba ana uwezo wa kufanya nini, kufungua ukurasa wake wa kuendelea kufunga zaidi na zaidi. Kwa hiyo nilisema awali, Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao watafunga sana kwenye ligi hii michezo iliyobaki.
anawapeleka Simba kwenye nchi ya ahadi katika michuano ya kimataifa.
Of course kwa kile ambacho amekuwa anakionyesha tangia yuko AS Vita, kuna namna ambavyo naona ana uwezo wa kuendeleza na kufanya zaidi hapo. Kwa hiyo kitu ambacho anakiconnect Fadlu Davids kwenye timu yake kama kitakuwa na muunganiko wa 100% kile ambacho anakisema, kwa sababu mpaka sasa hivi ni 50% anayosema imefika, 50 tu, bado haijafika kwenye 60 na 70 na 80. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ili bomu ambalo analitengeneza Fadlu kama litaendelea kuwa hivi ambavyo analiweka, kuna watu watakuja kutafutana sana.
Kwa hiyo hili bomu ipo siku lita click na watu wataumia.
Yani naona kabisa kwa sababu lazima umpe maua yake. Amekuja kwenye timu, hajafanya tunasema uhamisho wa wachezaji wengi kwenye timu yake, amewachukua wengi wale wale ambao amewakuta na amewaamini, na tumeona kwamba falsafa yake ni kwamba anaamini sana kwenye soka la vijana kwamba wanaweza wakampa kitu kipya. Ladack Chasambi mfano mzuri, amefanya kosa kwenye mchezo wa nyuma. Hivi vilabu vyetu vikubwa, mchezaji akifanya kosa kama lile, kupewa mechi nyingine inakuwa ni aghalabu sana kwenda kucheza, lakini mwalimu akasema, kijana unaweza, ulifanya makosa, siwezi kukuadhibu kwa kosa lako moja. Lakini tumeona imani ambayo alimpa imemlipa kwenye mchezo unaofuata, amefunga, ameasisti. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anatutengenezea belief mpya kwenye soka letu kwamba sio kila dirisha la usajili tunapaswa kusajili na sio kila mchezaji anapaswa kwenda kucheza timu kubwa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tumeona kuna wachezaji wameingia dirisha dogo mpaka leo hawajapata nafasi ya kucheza. Sio kwa ubora, labda kwa mambo ya nje ambayo yanawezekana yakawa yanawakumba wao na timu yao.